Welcome back. Karibu tena Ladies Talk, ni siku yetu. Tunaongea na wanawake, wanawake wa Nation of God, wanawake waliofanywa kwa sura na mfano wa Mungu, wanawake ambao Mungu amewakusudia wawe representative ya yeye kule juu aliko. Haleluya. So nataka nikwambie wewe ambaye umetune mahali hapa, kaa mpaka mwisho pamoja na mimi na hautabaki kama ulivyo. Haleluya. Je, unajipenda? Ehe. Je, unajipenda? Mwanamke yoyote anajipenda. Mwanamke yoyote ana namna yake ambayo kajitengenezea. Ndio kujipenda kwangu, ndio kujiangalia kwangu, ndio kutembea kwangu, ndio kuishi kwangu, ndio namna yangu, si ndivyo? Lakini Mungu aliyetufanya kwa sura na mfano wake anayo namna yake ya kutuonyesha ya kuwa tunajipenda. Haleluya. Before hatujaenda katika hiyo series yetu kuifafanua kinaga ubaga, ninataka nikuambie kwamba ile ishu yetu ya kuwa wewe kama mama, kama binti, kama mwanamke uliyeumbwa kwa jinsia ya kike, wewe ni msaidizi hatima. Nilikuacha na swali nikakwambia kaa jitafakari. Kama kweli wewe ni msaidizi hatima, keep on pushing. Lakini kama wewe sio msaidizi hatima, yani hujui how is, am I, is it possible mimi kuwa msaidizi hatima? Mimi kama nani? Nimewekwa kuwa kama nani mpaka niwe msaidizi hatima? Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo. So baada ya kujua mimi ni msaidizi hatima nyingi nyingi hapa duniani, ni lazima nitambue msaidizi hatima ni mtu wa aina gani. Haleluya. Msaidizi hatima ni mtu wa aina gani? Mtu ambaye mimi nimemuita kuwa wewe ni msaidizi hatima, wewe ni mtu wa aina gani? Hebu jiulize maswali. Hivi mtu akikwambia wewe ni msaidizi hatima kakuweka kwenye position gani? Si ndivyo? Kakuweka kwenye position gani? Kakufanya kufananisha na nani? Haleluya. Nataka nikwambie ya kwamba mtu yoyote aliye msaidizi ni yule anayejua zaidi ya yule anayemsaidia. Si ndivyo? Mtu yoyote anayesema mimi ni msaidizi wa fulani, it means huyo mtu yuko pale kuonyesha msaada wa yule ambaye anasaidiwa, kwa maana anahitaji msaada ambao hana. Kwa sababu huwezi ukamsaidia mtu kitu ambacho anacho. Siku zote tunasaidia watu ambao hawana hivyo vitu, na kama anacho ajui how to put it in the standards. Ehe, kukiweka katika ile namna ambayo yeye atakuwa proud of. Hallelujah. Hey, I'm so happy. I love what I'm doing. Hallelujah. Thank you Holy Spirit for being around. Nataka nikwambie kuwa wewe ni msaidizi hatima, na Mungu aliyekufanya na Mungu aliyekuumba amekukusudia wewe kuwa msaidizi wa huyu ambaye tunamuita anahitaji hatima yake iweze kwenda mbele. Huyu msaidizi hatima pasipo yeye kujua zaidi haitamsaidia, haitamfanya kufanya kile kitu effectively. So ni lazima mwanamke msaidizi hatima ajue sana, ajue zaidi kuliko yule anayesaidiwa na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Utaniuliza anatakiwa kujua nini zaidi? Si ndivyo? Anatakiwa kujua kupika. Baba akirudi nyumbani akute machatashata anachemka. Si ndivyo? Anatakiwa kujua usafi, anatakiwa kujua kulea, anatakiwa sijui kujua mambo mbalimbali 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 ambayo wewe umeyadefine na kuyatengeneza in your mind kwamba hayo ndio mambo ambayo msaidizi hatima anatakiwa kuwa nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Huyu binti, huyu mama, huyu mwanamke, je, anatakiwa kujua umbea, kugossip? Anakuambia yani wewe hujui hata kusocialize na watu. Hujui kuishi na watu. Haleluya, ni kauli hizo. Je, huyu msaidizi hatima anatakiwa ajue sana viuno. Ehe, akikaa kwenye zile kategori zetu zile, katika zile kona zetu zile, aweze kusema this is amazing.
Je, that is enough? Je, huyu msaidizi hatima anatakiwa kujua nini ambacho akikijua hicho huyu msaidizi hatima ataweza kuplay all role kwa namna kubwa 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 kwenye roho zote, pasipo yeye kuyumba, pasipo yeye kukwama, pasipo yeye kusema hilo silijui. Haleluya! Msaidizi hatima anajua kila kitu, mtu wa Mungu. Ehe. Nilitaka turuke twende zetu kwa Je, unajipenda series, lakini nimeona ni kama vile halijakaa vizuri, ni kama lina hang. Roho Mtakatifu akasema hapana, can you add this for watu wa Image of God? Haleluya. So nataka nikwambie wewe kama msaidizi hatima, kuna vitu vyako vya msingi. Sisemi hivyo vyote nilivyovitaja ni vibaya, hapana, ni vitu vyema sana. Unatakiwa ujue kulea, unatakiwa ujue kusocialize, unatakiwa ujue kuangalia mazingira yako, unatakiwa ujue namna ya kuwabeba watu waliokuzunguka, unatakiwa kujua. Lakini kipo kitu cha msingi kabisa ambacho nakuhakikishia ukikijua hicho umetoboa. Umetoboa. Na watu ambao wako nyuma yako, watu ambao wanakuangalia wewe kama msaidizi wa hatima zao, watakuwa wana furaha, wana amani, wana uhakika, wanajua wanakokwenda, wanajua wanachokifanya. Kwa nini? Msaidizi hatima kuna kitu anakijua. Haleluya. Je, unatakiwa ujue nini? Je, unatakiwa ujue nini? Je, unatakiwa usome sana wewe mtu wa Mungu, uwe na PhD, Doctor King Lady? Au unatakiwa uwe na ujuzi gani wa kisaikolojia, una PhD ya kisaikolojia kiasi ambacho ukimwangalia mtu kwenye macho unamwambia you are lying. Ili uweze kufanya mambo ya kisomi, kusababisha mambo yaende vizuri, mambo yaende katika ushindi mkuu, unahitaji nini? Unatakiwa kujua nini ambacho unawasaidia hawana? Haleluya! Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ayubu 22:21 anakwambia mjue sana Mungu. Itaishia hapo hapo. Ehe, ukitaka kujua zaidi wewe mwenye kasome hicho kitabu kinasema nini. Mjue sana Mungu. Kuna vitu vya kujua, lakini kuna vya kujua sana. Haleluya! Kuna vitu vya kujua, lakini vipo vya kujua sana. Mtu wa Mungu, mjue sana Mungu. So msaidizi hatima ambaye ninamzungumzia hapa, ili hatima za watu ambao Mungu ameziweka kwenye mikono yake, ni lazima amjue sana Mungu. Haleluya! Ni lazima amjue sana Mungu. Ukisoma hiyo hiyo anakwambia kwamba umjue sana Mungu ili uwe na amani. Ehe, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. That is not enough for us. Sisi kama watu wa Mungu ambao tunajiita wasababishaji wa hatima za watu wengi kwenda mbele, tunatakiwa tumjue sana. Sio kwa ajili ya amani tu, si ndivyo? Sio kwa ajili ya mahubiri tu, si ndivyo? Sio kwa ajili ya kufanya mambo mengine yaweze kwenda kibiashara. Nimjue sana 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 Mungu. Mengine natakiwa kuyajua katika levels za kawaida sana, lakini natakiwa kumjua sana Mungu aliyeniumba, Mungu atakayenisaidia kufanya hatima za wengine ziweze kuwalk kwa viwango vikubwa na viwango vya ajabu. Haleluya! Pasipo mimi kuyajua hayo yote, mtu wa Mungu lazima niumbe, lazima nikwame. Kuna watu wana PhD, kuna watu wamesoma, wamefanikiwa, lakini wanakimbia watoto wao, hawawezi kuwalea. Kuna watu ambao wakikaa kitandani, ukizungusha kiuno utasema feni limewaka. Haleluya! Lakini hao watu wanaume wakiwaona wanatamani kutapika. Mwanaume yule yule ambaye aliweza kuona hicho kiuno kikizunguka anatamani kutapika akimwangalia usoni. It's not enough. It's not enough, mtu wa Mungu. Usiseme mimi nitajifua hichi kiuno kitaelewa.
Sweetheart, you are killing yourself. Mjue sana Mungu. Don't waste a lot of time kwa mambo ambayo hayatakusaidia. Mjue sana Mungu. Ukimjua sana Mungu, utaijua hatima yako. Ukijua hatima yako, utaweza kucarry on kwenye hatima za watu wengine waliokuzunguka, na zenyewe zitakuwa salama, na zenyewe zitakuwa katika ubora, na zenyewe zitakuwa katika ukuu, na zenyewe zitafanikiwa. Kwa nini? Wewe unamjua sana Mungu. Usimjue shallow shallow. Usimjue juu juu. Usimjue kama vile jirani yako ambaye doesn't even care kinaendelea nini kwenye maisha yake. Mjue sana. Si ndivyo? Mjue sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu msaidizi hatima ili afanye mapinduzi ni lazima amjue sana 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 Mungu. Haleluya. Ili hatima za watu ambao Mungu amemwamini katika hizo hatima ziweze kuwa salama. Jina la Bwana lipewe sifa. Atakapokuwa tayari amemjua Mungu, kwa sababu nataka nikwambie kuna watu kama kina Oyedepo mpaka sasa they are fighting kumjua Mungu. They are fighting to know more, to know better, to understand the ways of God. Kwa nini? Wanataka kumjua sana ili wafanikiwe sana, ili wastawi sana, ili waongezeke sana, ili wafanye kile ambacho Mungu amewaitia kufanya hapa chini ya jua katika ukuu mkubwa. Haleluya, katika ukuu mkubwa. So huyu Mungu wetu ni mpana sana, useme namjua. Naenda kanisani mimi, naimba kwaya, sijui nafanyaje. Akitokea hapo umbea fulani tu, you can't even hold yourself. Sijui nini nini, limetokea dili kazini la milioni 3 tu au 2, tayari ushamwacha Mungu, umeingia kwenye dili. Hujamjua sana mtu wa Mungu. Hujamjua sana. Ukimjua sana kuna vitu tayari vinakimbia kwenye maisha yako. Ukimjua sana kuna vitu vinaachilia, vinaenda mbali na wewe. Kwa nini? Umemjua sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa mimi ninayemjua sana, namjuaje? Na nawezaje kumjua huyu Mungu sana? Ukisoma kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza 2:2 anakuambia yatamanini maziwa ya akili. Sio maziwa ya kukufanya uwe na afya. Sio maziwa ya kukufanya sura yako mama ing'ae. Nimepaka maziwa mimi, naogea maziwa na kunywa maziwa usiku, na kunywa kabla sijalala, na kunywa maziwa ya turmeric kuongeza collagen kwenye uso wangu. No, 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 no. Maziwa ya akili. Ehe, kuna wanawake wengi hapa chini ya jua sijui niseme madebe, sijui niseme madebe matupu, sijui niseme makopo. Ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuna mwimbaji mmoja ameimba akakwambia kwamba nimekutana na wewe jana tu, lakini tayari umeshaniamini. Yaani mpaka mimi ndio naona aibu. Is it possible? Wewe mwanamke umekutana na mwanaume jana, ukajiachia, ukajiaminisha. Yaani yule mwanaume aibu anaona yeye. It's too shameful. Ni aibu kubwa sana. Ni matusi. Ni matusi makubwa. So, yanipasa kuyatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa, yasiyochakachuliwa, yasiyoongezwa na maji, yasiyodanganywa danganywa, yasiyogoshiwa. Maziwa halisi yasiyogoshiwa, mtu wa Mungu, is my Bible. Ehe, ni Biblia yangu. Inaniambia nini? Haleluya, inaniambia nini? Ukisoma kwenye kitabu, kwenye hichi kitabu cha Biblia wanakuambia kufafanusha maneno yangu kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. So kama mwanamke ni mjinga, anapoyafafanusha maneno ya Mungu, anapoyatafakari, anapoyaangalia kwa undani, nuru ya kiungu inaingia ndani yake, ujinga unatoka. Ehe, ujinga unatoka. Hujui cha kufanya, ujinga umeingia, unajua cha kufanya. Hujui cha kufanya, ujinga unaingia, ujinga unatoka, fahamu inaingia, unaanza kuelewa njia, unaanza kupata direction, unaanza kuona asiyoonekana kwa macho ya nyama. Kwa nini? Huyo mtu kaamua kuingiza maziwa ya akili, maziwa ya akili njema, maziwa ya akili ya Mungu ndani yake. Haleluya, maziwa ya akili. Ninapokuwa nasoma neno, ninakunywa maziwa ya akili.
Akili kwa ajili ya watoto wangu, akili kwa ajili ya huduma yangu, akili kwa ajili ya kuishi na wanaonizunguka, akili kwa ajili ya kutembea na kutembea nao au wanafiki ambao ninajua mchana wananichekea, usiku wananichoma. Akili, jina la Bwana libarikiwe. Akili ya kumsaidia mtoto wangu na yeye awe mchaji, na yeye amjue Mungu ninayemwabudu. Akili ya kujua nyumba yangu nitaikumbatia vipi, nao wamwabudu Mungu kama vile Yoshua alivyosema, mimi na nyumba yangu tutamwabudu Bwana. Kuna watu wanaongea hayo maneno, lakini yeye na nyumba yake hakuna ibada, hata ya kuimba sifa hakuna, hata ya kupiga kelele hakuna, hata ya kushangilia hakuna, hata ya kupiga makofi hakuna. Anakwambia mimi na nyumba yangu tutamwabudu Bwana. Au wewe na nyumba yako mnafanya matusi, mnaongea matusi, mnaishi kwa namna ya kibinadamu, alafu unasema mimi na nyumba yangu. Are you crazy? Even kuta za nyumba yako zinajua umo ndani hakuna ibada, hakuna maisha. Na kama hakuna ibada, hakuna maisha. Jina la Bwana libarikiwe. So lazima mimi kama mwanamke msaidizi hatima niyatamani maziwa ya akili, ili akili ingie ndani yangu, ili akili izaliwe ndani yangu. Huyu anaongea na wewe hapa alikuwa mjinga labda kuliko wajinga wote ambao umewahi kuwasikia chini ya jua. Kuliko wajinga wote. Lakini sasa hivi I get the information before, kabla mambo hayajatokea. Nina informer ndani yangu. Ananiambia, sweetheart, go this way. No, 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 keep quiet. Na, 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 ni yule. Unajua alimaanisha nini? Unajua alifanya nini? Unajua kwa nini alifanya hivyo? Unatakiwa kufanya nini? Ebu hapo nyamaza. Ebu hapo smile. Ebu hapo nipigie makofi. Ebu hapo nishangilie. Kwa nini? Akili imeingia ndani yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. So, ninapoingiza akili ya kiungu ndani yangu, ni lazima walionizunguka waweze kuona ubora na ukuu wa kiungu ukizaliwa ndani ya maisha yangu na maisha ya wengi. So, mwanamke msaidizi hatima ni mtu anayemjua Mungu, lakini ni mtu anayeyatamani maziwa ya akili ambayo hayajagoshiwa ili aweze kusaidia wengine ambao wamemzunguka kwa namna ya kitofauti. Haleluya. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yoshua 1:8 anakuambia kitabu cha Torati kisitoke kinywani mwako. Mwanamke msaidizi hatima hatukani. Kwa nini? Kitabu cha Torati kipo kwenye kinywa, si ndio? Bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kuyatenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa umo. Sio kwamba ninasoma afu ninayaacha hapo. Ninayasoma, ninayatenda, yanafanyika maisha yangu, yanafanyika hatua zangu. Yani sina haja, yani I can't even fight kwa ajili ya watoto wangu eti na wao wafanye yaliyo mema. Kwa nini? Wananiona ninachokifanya, vile kile ninachokifanya watakifanya. Kwa sababu kama nitakuwa nimesikia alafu ninawaambia kwa maneno lakini sikifanyi, it doesn't work that way, sweetheart. So ni lazima ukifanye kile ambacho unatakiwa kukifanya ili uweze kumuona Mungu akioperate kwenye maisha yako. Lakini si hivyo tu. Kuna kasehemu katamu na kapenda sana. Anakuambia ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana. Haleluya. Ndipo utakapofanikisha njia zako. Huyu mtu ambaye anatembea na hichi kitabu, anakitafakari, anakisoma, kimejaa kwenye kinywa, ndipo anafanikisha njia zake. Lakini nataka nikwambie, sio njia zako peke yako, njia za waliokuzunguka ziko salama. Na ndio maana nakwambia wewe ni msaidizi hatima. Lakini kisha ndipo utakapostawi sana. Inawezekana bado hujastawi, mtu wa Mungu, nataka nikutie moyo. Wewe ambaye unasema mbona mimi nikuwa hivi, mbona mimi nilifanya, mbona mimi ninafanya, lakini mbona sijastawi? Sweetheart, is about time. Ni muda tu, ni lazima ustawi, ni lazima ufanikiwe sana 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 sana. Kwa nini? Kwa sababu wewe umekubali kuingiza maziwa ya akili, lakini umekubali kutenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa kwenye kile kitabu cha akili. Kitabu cha akili. Jina la Bwana libarikiwe. Hauwezi kutoka kama ulivyo.
So nataka nikutie moyo, nikwambie wewe ambaye ulikuwa unasema ninawezaje, ninafanyaje? Hebu tumia hizo method, hebu ingia kwenye hizo categories, hebu jiungamanishe na wale ambao wamesimama katika hizo nafasi za kiungu, alafu urudi uniambie mimi sio msaidizi hatima. You are more than that, sweetheart. Wewe ni zaidi ya ulivyo. Hujakubali kutambua position ambayo Mungu amekuweka. Hujakubali kusimama katika ile nafasi ambayo Mungu amekupa kufanya. You are more than that. Mwanamke msaidizi hatima ni mcha Mungu, anamjua sana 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 Mungu aliyemuumba. Jina la Bwana lipewe sifa. Je, unajipenda? Je, unajipenda? Je, unajipenda? Najipendaje mimi? Je, najipendaje mimi kama mtu wa Mungu? Kama msaidizi hatima najipendaje? Kama mwanamke najipendaje? So stay tuned every siku ya leo. Umeelewa? Hiyo hiyo. Karibu tena. Utabaki kama ulivyo. Ni lazima sura na mfano wa Mungu zifunuliwe kwenye nyumba yako. Haleluya. Amen.